Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizopata bahati ya kuingiza timu 4 katika mashindano ya CAF, 2 ligi ya mabingwa na 2 shirikisho. Simba na Yanga ni miongoni mwa vilabu vinavyowakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa Afrika, na tayari vilabu hivi vimeshacheza mechi za raundi ya kwanza kabla ya wikendi hii kukamilisha raundi ya pili katika hatua ya awali ya mashindano hayo. Yanga ilitoa sare pacha goli 1-1 katika uwanja wa Taifa, na Jumamosi hii watakuwa na kibarua kizito ugenini dhidi ya Township Rollers. Rollers ambao wameonekana kujiamini zaidi, na ukweli ni kwamba Rollers sio timu ya kitoto. Township Rollers sio wageni masikioni mwa wadau wa soka. Wadau wengi wa soka nchini wanaijua vizuri tu na hata aina ya uchezaji wao. Hii ni timu kutoka kwa Wamakirikiri Botswana. Timu inapatikana pale Gaborone kama maskani yake. Timu hii ina AKA nyingi tu, yaani inafahamika kwa jina la Popa Popa the Blues kama Chelsea vile, au unaweza ita Tise Tala pia. Kama utaita kwa jina la Maparastika utakuwa hujakosea. Hii ndio klabu yenye historia kubwa nchini Botswana. Hii ndio klabu yenye vikombe vingi vya ligi kuu nchini Botswana na ligi zingine za kitaifa kuliko timu yoyote ile. Kikosi cha Rollers kinanolewa na kocha Thomas Trucha kutoka Jamhuri ya Cheki. Kwa taarifa tu ni kwamba klabu hii si ya kitoto, kwani imeshiriki mashindano ya kimataifa mara 36 na kupata ushindi mara 12, sare 5 na kufungwa mara 19. Maana yake wana uzoefu na michuano ya kimataifa. Ukiachana na mbwembwe hizo za Rollers, Yanga kamwe haiwezi kuwa underdog katika mchezo huu, kwani nayo ina historia kubwa tu. Ukiulizwa klabu kongwe zaidi nchini ambayo bado ipo katika ushindani bila kupepesa macho, utaitaja Young Africans. Yanga ndio klabu iliyo ligi kuu yenye umri mrefu zaidi, iliyoanzishwa Februari 11 mwaka 1935. Yanga ndio klabu yenye mataji mengi zaidi ya ligi kuu Tanzania bara, ndio maana wanaitwa mabingwa wa kihistoria. Wahenga walisema kuwa ufagio wa zamani unaijua kila kona ya uwanja. Umri wa Yanga unatoa msisitizo kwa klabu, wachezaji na wadau wa soka nchini kuwa Yanga ina kila sababu ya kupata matokeo ugenini na hata nyumbani. SoccerData inakusogezea sababu 5 za kwa nini Yanga ina kila sababu ya kupata matokeo ugenini. Kwa maana nyingine, kupitia sababu hizi, Yanga wasipopata matokeo mbele ya Rollers watakuwa wamefanya makusudi. Kama ni mgeni katika chaneli hii, na kuomba subscribe na kisha bofya alama ya kengele. SoccerData ni nyumbani kwa takwimu, makala na uchambuzi wa kukidhi haja. Sasa twende sawa. Kusafiri mapema. Yanga ilisafiri tangu Jumatatu kuelekea nchini Botswana kupitia Afrika ya Kusini. Kwa hesabu ya haraka haraka, Yanga itakuwa na siku 5 za maandalizi kabla ya siku ya mechi. Kusafiri mapema kuna faida nyingi kwa klabu. Kwanza ni kuzoea hali ya hewa ya eneo husika. Pili, kuepusha uchovu wa safari siku ya mechi, yaani kuwapa wachezaji na benchi la ufundi kupata muda mrefu wa kupumzisha miili yao. Tatu ni kujua mazingira ya ugenini kwa upande wa vyakula, sehemu ya kulala na sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa kuwa Yanga wamewahi mapema, hakutokuwa na visingizio vya uchovu wa safari wala ugeni wa mazingira. Kusafiri mapema pia kunasaidia Yanga kukwepa hujuma za wenyeji wao. Soka la Afrika lina njia zake za kupita. Kwenda mapema maana yake watakuwa wamejiandaa vizuri kwa upande wa vyakula na mahitaji mengine bila kuwategemea wenyeji wao. Hali ya kikosi na morali ya timu. Baada ya kupata ushindi katika mchezo wa kirafiki dhidi ya FC Leopards, morali ya Yanga imepanda haraka na kuwa kubwa. Morali hii itaisaidia klabu kupata matokeo chanya, ukizingatia matokeo ya mechi hiyo ndiyo hatima ya Yanga katika michuano ya kimataifa. Msimu uliopita Yanga ilihaha kuwa na striker mwenye uwezo wa kufunga sawa na Heritier Makambo, lakini msimu huu mambo ni super, yaani kuna kila aina ya wachezaji. Yaani hapa kuna Patrick Sibomana, Isa Bigirimana, Winston Karengo, Sadni Ukrop, Juma Balinya, Mapinduzi Balama, Mustafa Suleiman, Ramili Moro na wengine kibao ambao tayari wameshaonyesha cheche zao. Kikosi hiki kinadaiwa kukosa muunganiko, lakini hata hivyo kwa mchezo aliocheza kipindi cha pili katika mechi ya awali dhidi ya Rollers ni dalili kuwa kikosi hiki ni kizima na chenye afya tele. Maslahi ya nchi. Yanga ni ya Tanzania. Yanga si ya Mshindo Msola au Dismas Teni. Yanga huiwakilisha Tanzania yenye zaidi ya watu milioni 50. Ushindi wa Yanga utanufaisha nchi kuendelea kuingiza timu 4 katika mashindano ya Afrika chini ya CAF. Kwa sasa Tanzania imepata nafasi hii baada ya kujikusanyia alama 18 ikiwa katika nafasi ya mwisho, nafasi ya 12 katika msimamo wa timu 12 zinazotakiwa kuingiza timu 4 katika mashindano ya CAF. Msimamo huu unamaanisha kuwa Yanga au timu yoyote ya Tanzania ikiteleza kutazipa nafasi nchi zingine kuipita Tanzania kialama na mwishowe Tanzania kutupwa nje ya 12 bora na kukosa fursa ya kuingiza timu 4 msimu ujao. Kocha Mwinyi Zahera. Wangapi wanamwamini kocha Mwinyi Zahera? Wangapi wanaamini kuwa Zahera ni bonge la kocha? Comment hapo chini niambie unamwamini Zahera au la. Kwa leo sintamuongelea kiufundi, lakini namtazama kocha Zahera katika mlango mwingine usioonekana, mlango ambao unapatikana ndani ya Zahera mwenyewe na wala sio kufuata hatua za kisayansi au kiintelijensia. Zahera anajua jinsi ya kuandaa wachezaji kisaikolojia. Saikolojia ndio kila kitu kwa mchezaji. Katika hili kuna kitu kinaitwa law of attraction, kwa maana kile unachokifikiria na kukiweka moyoni na akilini kwa muda mrefu huwa kinatokea kama unavyowaza. Je, unaamini katika law of attraction? Vivyo hivyo, Zahera ana uwezo wa kuandaa kisaikolojia wachezaji wake waamini kuwa wanaweza kupata matokeo ugenini. Kama aliweza kushika nafasi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita licha ya njaa kali Jangwani, atashindweje kuwatia ukichaa wachezaji wake kucheza jihadi dhidi ya Rollers? It's possible. Rekodi na asili ya hatua ya awali ya mashindano. Katika msimu uliopita kuna vilabu kadhaa ambavyo vilipata sare nyumbani na ugenini bado vikapata matokeo. Township Rollers wenyewe walipata sare ya 1-1 nyumbani dhidi ya Bantu na ugenini nako wakapata sare kama hiyo, wakapita kwa njia ya matuta. Kwa maana hiyo, katika hatua hii ya awali timu nyingi huwa ni za kawaida na zinafungika popote pale. Pili, uhitaji wa Yanga katika mechi hiyo ni ushindi, ushindi ambao unaweza kuwa na goli moja na kuendelea. Kwa maana hiyo, kirahisi kabisa unaweza sema Yanga inahitaji goli moja tu na kutoruhusu milango yake kuguswa. Je, inawezekana? Unaikumbuka Manchester United mwaka huu ligi ya mabingwa Ulaya hatua ya 16 bora? Mechi ya kwanza Manchester United walikubali kichapo cha goli 2-0 nyumbani dhidi ya PSG. Watu wengi walijua ndio mwisho wa kikosi kibovu cha Manchester United chini ya Ole Gunnar Solskjaer, lakini kilichowakuta PSG kwao kiliwashangaza wengi. Man U ilishinda 3-1. Niambie, je, na wewe unaikumbuka mechi hii kama mimi ninavyoikumbuka? Comment hapo chini. Tatu, takwimu za soka na mtazamo wa makocha na wachezaji juu ya mechi za ugenini unabadilika kila kukicha. Zamani ilikuwa ni ngumu kupata matokeo ugenini, lakini siku hizi ni rahisi sana. Mfano, katika ligi kuu nchini Uingereza EPL, asilimia 38.5 pekee timu zimepata matokeo nyumbani, lakini asilimia zilizosalia ni ushindi wa ugenini. Hii ina maana kuwa faida ya uwanja wa nyumbani inazidi kupungua kila kukicha. Nikirudi Afrika utabaini kuwa timu nyingi hazina uwezo wa kuzitumia vyema faida za uwanja wa nyumbani, hasa katika kuwakusanya mashabiki wake na kuwajaza uwanjani na kuwashangilia. Viwanja vya Afrika huwa havina watazamaji wengi kiasi cha kuwatisha wageni. Yanga imezoea kucheza viwanja vya ugenini vyenye mashabiki waliojaa mpaka pomoni Ligi Kuu Tanzania Bara, hivyo si rahisi kutishwa na idadi kiduchu ya mashabiki wa Rollers. Kwa sababu hizi, Yanga ina kila sababu ya kushinda mchezo huu. Kwa sasa wanahitaji kuwaweka sawa wachezaji wao kisaikolojia.
Pili ni Zahera kuhakikisha anaisoma vizuri Rollers na kuja na mpango kazi wenye kutekelezeka uwanjani. Tatu, wachezaji na benchi la ufundi wanatakiwa kuwa vumilivu ndani ya uwanja, hata ikitokea wakaanza kufungwa isiwe sababu ya kukata tamaa. Nne ni kujitahidi kukwepa hujuma za wenyeji wao. Na tano, Yanga kwa sasa inahitaji dua za Watanzania. Kama huja subscribe, subscribe sasa. Usisahau kutoa utabiri wako, niambie kete yako unaitupa kwa nani kati ya Yanga na Rollers. Unaweza kutufollow pia katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la SoccerData Updates na ule wa Facebook. Share video hii kwa marafiki zako, waambie Yanga lazima ipate matokeo ugenini. Hadi siku nyingine, kwa heri.